Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na vilevile nimshukuru Mheshimiwa Mbunge Sixtus Mapunda kwa kuomba mwongozo huu ili kuweza kuondoa mkanganyiko ambao umejitokeza kwa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujulisha umma wa Tanzania kupitia bunge lako hili tukufu kuhusiana na tukio la ng'ombe waliokufa na kukutwa wakichunwa ndani ya lori wilayani Kinondoni eneo la machinjio Tegeta mnamo tarehe 13 mwezi wa 5 2018 majira ya saa 4:30 alfajiri, lori lenye usajili namba T486 DHZ na trela lenye namba 584 BJB lilitoka mnadani likitokea Morogoro, lilikamatwa likiwa na ng'ombe 54. Kati ya ng'ombe 54 hao 42 walikuwa wazima na ng'ombe mizoga walikuwa 12, ambapo ng'ombe wanne sauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nasikika, ng'ombe waliokamatwa katika lori hilo walikuwa 54, ng'ombe 42 walikuwa wazima na ng'ombe 12 walikuwa mizoga, na katika hao 12 wanne walikuwa wamechunwa na wawili kati ya hao walikuwa wamekatwa vipande vipande. Tukio hili lilisababisha taharuki kubwa kwa jamii inayo katika eneo hilo kuhusu usafi na usalama wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003 na kwa mujibu wa sheria ya nyama namba 10 ya mwaka 2006 na kwa mujibu wa sheria ya chakula na vipotozi na dawa ya mwaka 2003, tukio hilo na jaribio hilo lilikuwa kinyume cha sheria. Tukio hilo na jaribio hilo, nataka niweke wazi kwamba hilo lilikuwa ni jaribio. Kwa hiyo tukio na jaribio hilo lilikuwa kinyume cha sheria. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hili tukio ni kinyume cha sheria, wizara yangu pamoja na halmashauri ya Kinondoni tulichukua maamuzi yafuatayo. Moja, machinjio ya Tegeta tumeifunga kwa muda usiojulikana. Pili, tuliamua kuteketeza mizoga hiyo 12 na kuifukia. Tatu, nimeagiza mwenye machinjio ambayo mpaka sasa hivi amekimbia anatafutwa, mwenye lori ameshakamatwa, lakini vile vile mmiliki wa machinjio anatafutwa ili aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kutokana na hilo jaribio. Mheshimiwa Mwenyekiti, na pili, kwa sababu magari haya yote huwa yanapita kwenye kituo cha ukaguzi pale Kibaha, nimeshamwagiza katibu mkuu kuwaondoa watumishi wote walioko kwenye kituo hicho na kubadilisha watumishi wengine. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, pointi hapa ni nini? Pointi hapa ni kwamba vyombo vyetu, nataka niwaambie Watanzania kwamba vyombo vyetu kwa maana ya mkurugenzi wa huduma za mifugo, bodi ya nyama, TFDA na halmashauri, tunao usimamizi madhubuti katika mabucha yetu, katika machinjio zetu, katika kuhakikishia usalama walaji. Na kwa pointi hiyo nataka niweke wazi kwamba wananchi wote wasipewe mashaka wala hofu na mtu yoyote. Nyama za Tanzania ni bora, nyama za Tanzania zinatokana na malisho bora, na kwamba wasijawe wala wasipewe hofu kwamba Watanzania wanaweza kula kwa namna yoyote vibudu. Tunasimamia vizuri Watanzania wale mifugo yao vizuri, vyombo vya dola viko vinawahakikishia usalama huo na tumejipanga vizuri. Kwa hiyo hata huyu kwa jaribio tu, ndio maana jaribio tu amefungiwa machinjio yake. Kwa hiyo mko salama, msitiwe hofu na mtu yoyote.